Naam, sasa tuelekee Kisumu ambapo wakazi wa eneo la Rabuor katika kaunti ndogo ya Kadibo, kaunti ya Kisumu, wameghadhabishwa na utovu wa usalama katika eneo hilo ambako watu watano wamelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa na wahalifu.
Wakazi hao wanashutumu maafisa wa polisi katika eneo hilo kwa kutowajibikia jukumu lao, jambo ambalo limezidisha vifo vya uhalifu ama visa vya uhalifu katika muda wa wiki mbili zilizopita.
Hao watu walinipata jana kwa geti yetu nikipiga simu. So mimi nilikuwa nadhani ni watu wanapita na pikipiki, nikaamua kuwaachia njia wapite. So venye nilikuwa nimegeuza mgongo wangu hivi, nikashtukia wamenipiga na shoka, nikaanguka chini.
Brian Odhiambo ndio mwathiriwa wa hivi punde wa visa vya utovu wa usalama katika eneo la Rabuor, sehemu ya Kadibo, kaunti ya Kisumu, ambako zaidi ya watu watano wamelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana. Mapema leo, baadhi ya wakazi walifululiza hadi kituo cha polisi cha Rabuor kushinikiza kuhamishwa kwa afisa anayesimamia kituo hicho Wycliffe Kwendo kwa madai ya kuzembea kazi.
Tuko na uchungu mwingi sana. Kufika Saturday, shemeji yangu alikatwa, na on the same same day walikatwa vijana wawili. Na vile tulikuja hapa kuita OCS aje aone ni shida gani tuko nayo, alichukua almost one hour ndio afike kwa scene.
Tumeweza kuwa na insecurity mingi hapa, kukata kuizi na akisika mtu hapa amependa Kenya inaitwa soya, amependa pesa ongo.
Lakini ikikuwa ni watu wa pombe wakitoka na pombe ni pikipiki ndrrr, na mtungi ya pombe wanafuata ile mbio na anavuta sigara, hata tuheshimu sisi wananchi.
Wakazi hao wanadai kuwa washukiwa wanaohangaisha wakazi wa eneo hilo wanajulikana, lakini maafisa wa polisi hawako tayari kuwakamata. Na huku naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kadibo Angeline Were akitoa wito wa utulivu na kuahidi kushughulikia swala hilo, wakazi walioghadhabika wanashikilia kuhamishwa kwa OCS wa kituo cha polisi cha Rabuor.
Sasa sisi kama watu wa Rabuor tunasema either OCS awe sacked or awe transferred aende kwingine.
My message to Mr. Matiang'i, the Minister of Interior and Coordination in this country, that he should come to the ground. He should come to the ground to see what is happening in Kadibo area.
We are going to come up with a work plan of operations. The only thing I really want to urge the public is to ensure that I kindly want to request them to share any information that they do have.
Wycliffe Okech, Darubini.